Naomba uchukue nafasi yako ukae. Amina. Na mimi kila mmoja amebarikiwa na Bwana. Amina. Leo ni nafasi nyingine tena. Basi leo somo letu ni kama una kalamu na daftari, basi nataka nizungumze kwa habari ya somo. Somo letu la leo ni maneno ya kinywa cha Mungu. Amina. Somo letu ni maneno ya kinywa cha Mungu. Kwa mwenye daftari unaweza ukaandika somo maneno ya kinywa cha Mungu. Majeshi, majeshi. Nadhani wengi watajiuliza kwa nini somo letu linahusu na kinywa cha Mungu. Kwa sababu gani? Mungu huwa anatumika kupitia mtu. Amina. Mungu huwa anatumika kupitia mtu kwa sababu moja. Kwa sababu Mungu hata kipindi wakati Yesu anazaliwa alimpa ile nguvu, akampa uwezo wa kuhudumia watu na kuwainua, kuwatoa sehemu waliopo, kuwapeleka sehemu nyingine. Amina. Ina maana kwamba neno letu linatuambia kabisa kumbe Mungu kinywa chake kina nguvu. Amina. Basi nitasoma, naomba uandike, nitasoma Mithali 8, Mithali 8 na mstari wa 4. Amina. Ili tuone kinywa cha Mungu kilikuwa kinatenda mambo gani na mpaka sasa kinatenda mambo gani. Basi nitasoma Mithali sura ya 8 mstari wa 4 unasema, enyi watu wangu, enyi watu nawaita ninyi na sauti yangu ni kwa wanadamu. Amina. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Sauti ya Mungu ilikuwa inamuita mwanadamu. Mwanadamu anakuita ili ukamtumikie kwa sababu njia yake ni njia iliyo sahihi. Amina. Nitaendelea mstari wa 5. Nitapanda mbele kidogo. Samahani, nitapanda mbele kidogo. Nitaenda Mithali 8 na mstari wa 13. Amina. Mithali 8 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Unaona neno la Mungu linavyosema? Mungu anataka tufate njia yake sawasawa na mapenzi yake anavyotaka mwenyewe. Amina. Kwa sababu mwanadamu njia zake ni za kawaida, lakini imeandikwa kabisa njia za Mungu hazichunguziki. Mawazo ya Mungu si kama ya wanadamu. Amina. Lakini mwanadamu unaweza ukamwambia aisee, jamani tutoe mchango, anaanza kunung'unika. Lakini neno hili hili linatukataza kwamba uepukane na njia mbovu, ukatae uovu, kwa sababu adui huwa anapitia njia za chini chini ili kukusimamisha, akuondoe kwenye msingi ulio sahihi. Anakuondoa kwenye msingi ulio sahihi, anakupeleka kwenye misingi yake. Amina. Majeshi, majeshi. Naomba nisome Zaburi, naomba nisome Mithali 8 na Mithali 8, nisome Mithali 8. Mungu anakuhakikishia kabisa. Nisome haki za Mungu. Amina. Mithali 8:8. Naomba nisome. Kwa sababu maneno ya Mungu huwa hayapiti bure. Mungu hawaga akitaka kutenda jambo, akitaka kuzungumza kitu na jambo linafuata. Hawezi akatamka neno afu jambo lisifanyike. Amina. Mungu akitaka kutenda jambo, anapomuinua mtu wa Mungu Na kuingia ndani yake, anaposema jambo na linakuwa. Amina. Wengi huwa hatuamini kwamba hivi kweli mtu anapoinuka tu anaanza kusema maneno fulani fulani, anasema maneno fulani fulani, kweli inakuwa. Inakuwa kwa sababu gani? Mungu ndiye aliyekuumba na akakupa mamlaka. Imeandikwa akakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Alikuwa na maana gani? Imeandikwa kabisa, Mithali 8:8 inasema maneno yote ya kinywa changu yana haki. Yana haki kwa nani? Kwako wewe. Amina. Majeshi majeshi yana haki, isipokuwa Biblia imeandikwa leta hoja za maana ili tusemezane. Watu tunakosa maarifa. Mungu kabisa anazungumza kwamba maneno yake yote huwa hayaendi bure. Akitamka ametamka, kwa sababu Mungu anamuinua mtu kupitia mtu. Wewe ubarikiwe, wewe uinuliwe. Bila mtu huwezi ukabarikiwa chochote. Amina. Nilikuwa naomba nipigie mfano mmoja, kwa sababu sijui nitumie lugha gani ili unielewe. Nataka nitumie lugha moja ili unielewe vizuri. Ni sawa na mtu yule anayetamka kwamba hivi nyie waga mnaenda kanisani, mnaenda kusali na mnatoa sadaka, hizo sadaka huwa zinaenda wapi? Amina. Hizo sadaka huwa zinaenda wapi? Nadhani kuna mfano mmoja baba alizungumzia kipindi cha nyuma hapa, kuna ibada ilikuwepo. Yeye unaweza ukamuuliza swali, hivi wewe unapoenda kwa mganga, anapokuuliza swali, anapokuambia kwamba toa 500,000, mizimu imeomba. Mizimu huwa inakuja inachukua, inatafuna, au mizimu huwa inafanyeje? Majeshi majeshi, kwa sababu watu wamefungwa. Amina. Yaani ina maana kwamba anakanyaga haki, anaikanyaga haki. Ndio maana kuna msemo mmoja unasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Amina. Watakupiga vita sana, lakini neno la Mungu liko pale pale. Amina. Majeshi majeshi, majeshi majeshi. Eti kwa hiyo kama si yeye Mungu yupo, si kama yeye ni Mungu, kwa nini asitengeneze pesa? Kwani mganga anatengeneza pesa? Kuna mganga wa watu anatengeneza pesa? Kwanza waganga ndio wafanya biashara. Amina. Unaambiwa kwamba I say kanisani sio kwamba unashurutishwa toa hiyo hela, lakini kama umetembea kwa waganga kama mimi, nadhani utakuwa unazijua slogan za waganga. Amina. Mganga anaweza akutungia sela, anakutungia sela kwamba yaani naona sasa hivi unaenda kufa huko huko, lakini mizimu imeomba 700,000. Ukileta tu 700,000 yaani utakuwa mzima, alafu utakuja nyumbani kwako uzindike wewe. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Mungu amejidhihirisha kabisa. Amina. Mungu amejidhihirisha kabisa, kwa maana neno lake linatuambia kabisa. Amina. Neno la Mungu linasema hii Mithali 8:8, maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Amen. Mtu wa Mungu unapoambiwa kwamba jamani, tuchange mchango kwa ajili ya baba yetu, usikaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hebu angalia, baba ana mambo yake mengi tu, ana kazi nyingi tu. Amina. Baba ana kazi nyingi na mama pia ana kazi nyingi, ana majukumu, lakini huyo huyo Mungu aliamua amuinue, amtoe kwenye majukumu yake, amuweke sehemu ya majukumu yako wewe, ili akusimamie ili ustawi kupitia baba huyo huyo. Kwa hiyo unaposikia neno kwamba aisee, jamani, inatakiwa tufanye hiki kwa ajili ya hiki, kwa ajili ya baba yetu, fanya kwa moyo mmoja. Ukiamini kwamba shetani yupo kwenye kazi zake utafanya, ila usipoamini utakuwa kama lile neno la yule anayesema kwamba kwani pesa huwa zinaenda wapi? Kila siku tunatoa pesa. Amin. Lakini shetani ana njia zake na Mungu ana njia zake. Mungu hapendezwi ukiwa unakuja ibadani alafu ukiwa bado uko kwenye njia zile zile ambazo hazimpendezi yeye. Amin. Amin. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi tutaenda hivyo hivyo tu pole pole, tutaelewana tu. Amina. Majeshi, majeshi. Basi nitaendelea mstari wa 9. Amina. Mstari wa 9 unasema, yote humwelea yule afahamue, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Unaona, Mungu anakuambia kabisa, wewe ukiomba jambo lazima lifanikiwe. Amina. Lazima lifanikiwe, kwa sababu neno la Mungu haliendi bure. Neno la Mungu akitamka linakuwa. Mungu anatenda katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Angekuwa anatenda ulimwengu wa roho tu, kwani ungekuwepo hapo? Amin. Mungu anatenda ulimwengu wa roho, anatenda ulimwengu wa mwili. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi ni majeshi gani? Mstari wa 9 naurudia tena, yote humwelea yule afahamuye. Amina. Yote humwelekea mbele yao waliopata maarifa. Amina. Neno la Mungu linatuambia kabisa, usipokuwa na maarifa, yani utakuwa wa kufeli tu kila siku. Amina. Yaani inatakiwa uinue majeshi, sio majeshi ya watu, inua majeshi ya rohoni. Amen. Jipange sawa sawa kwenda kupigana. Amina. Yaani ungekuwa kama mimi nilivyoinua majeshi, majeshi yangu yamesala kabisa. Amen. Piga mendo, piga kazi. Amen. Hata kama akipatikana ukamwambia kwamba hivi nyie kwanza mnaambiwa nasikia, mpige upepo wa Amina. Unaweza ukamwambia kusikia tunasikia, ila sasa sijui. Sijui ni kwa nini sijui. Amina. Au unamwambia kwani wewe unaonaje? Amina. Yeye asikukatishe tamaa. Amen. Kwa sababu mipango ya Mungu haichunguziki. Mawazo ya mtu ni mawazo ya mtu, mawazo ya mwanadamu ni mawazo ya mwanadamu. Siwezi kulazimisha nifuate mawazo ya mwanadamu ache kufuata njia ya Mungu. Amen. Fuata njia ya Mungu utabarikiwa. Fuata njia ya Mungu utainuliwa. Fuata njia ya Mungu utabarikiwa. Amina. Amen. Majeshi, majeshi. I say, ungekuwaga unawaza kama mimi kwamba hivi nikifuata mambo ya dunia nitaishia wapi? Na dunia ina raha ambazo hazina mwisho. Amen. Ina raha ambazo hazina mwisho. Kila siku ni raha, kila siku ni raha. Ukifuata raha za dunia hazina faida. Amina. Fuata njia iliyo sahihi inayompendeza Mungu. Hata kama utapitia misukosuko, fuata njia hiyo hiyo, kwa sababu mbeleni naamini kuna matunda. Amen. Mbeleni kuna matunda. Amina. Yaani mimi hata ukinisema, hata unipige na makofi, hata ufanye namna gani, sirudi nyuma. Amen. Naomba uwe namna kama hiyo. Amina.
Mungu akubariki uwe namna kama hiyo. Mungu akuinue uwe na kiwango cha juu sana. Amina. Amen. Jamani, kama kusema tunasema. Kama kusema tunasema. Naomba tu niwaambie majasusi ya mbinguni. Kwanza cha kwanza mimi nambariki Mungu kwa kunipa hii nafasi. Amina. Kwa maana yote ninayosema ni neno hili. Amina. Usipoelewa itabidi ukapige fire jioni. Amina. Ninayosema ni kinywa cha Mungu, ni neno hili. Amina. Kama kusema tunasema sana. Amen. Na hatubadiliki. Hatubadiliki. Mwendo ile ile, hakuna kushusha gia. Mwendo wa kupandisha gia, mwendo wa kuongeza moto. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Ya kupiga majeshi. Ni majeshi ya nani? Ni majeshi gani hayo? Amina. Amen. Kwanza mimi nimeamini Mungu ametenda. Kwa sababu gani? Nimeamini Mungu anatenda. Kwani wewe ulikuwa unajua ibada itakuwa na watu kama hao? Tumepiga rohoni kwanza. Tumepiga rohoni kwanza. Amen. Amen. Na kushauri mwana wa Mungu. Amina. Na kushauri usikate tamaa. Usikate tamaa hata kama ukipitia misukosuko ya aina gani, inuka, songa mbele. Amen. Baba yako akikupigia simu, akikupa maelekezo yafanye, songa mbele. Amina. Kwa sababu baba yetu, kwanza mimi huwa naona tumependelewa sana. Na Mungu amempa uwezo ambao sio wa kawaida. Baba yetu ana maono. Baba yetu akikwambia jambo, lifuate. Usipolifuata leo utajua kwamba baba yetu ni baba mwenye maono. Amina. Kama nilivyokuwa nakwambia Pastor Samuel, hii ni madhabahu ya kweli. Ukitoka kwenye hii madhabahu, I say umeisha. Umeisha. Upate baba kama huyu, Mungu anamtumia sana. Amina. Mungu anamtumia kwa viwango vingine, viwango vya juu sana. Amen. Ambatana na baba, ambatana na familia yake, ambatana na mama, ambatana na washirika wa kanisani, utabarikiwa tu, utainuliwa tu. Jishughulishe na kazi za kanisani, utabarikiwa tu. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Sijui niwaambie kisa kimoja, sijui niache. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Kama nadhani ni wengi tulikuwepo kipindi cha nyuma. Mimi nimepitia misukosuko, nimepitia changamoto, lakini nimejaribu kuonyesha nguvu yangu iko wapi. Nimejaribu kuonyesha nguvu ya baba yangu iko wapi. Nimejaribu kuonyesha Mungu wangu yuko wapi, ila mpaka nimepasua, nimefanikisha. Amina. Amen. Kwa hiyo usikate tamaa, hata kama ukiona familia imekutenga, usikate tamaa. Hata kama ukiona ndugu wamekutenga, inuka vile vile. Hata kama ukiona marafiki wamekuwa upande tofauti na wewe, inuka vile vile, inuka vile vile. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, ni majeshi gani? Amina. Naomba nisome kwanza hapa kidogo. Nisome kidogo. Naomba nisome Mithali. Nisome Mithali 8 sura ya 9. Mithali 8 mstari wa 9. Amina. Nitaurudia ule ule. Nitasoma mpaka wa 10. Amina. Yote humelea yule afahamue, yote humelekea mbele yao waliopata maarifa.
Mstari wa 10 unasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Amina. Unaona Mungu anapokuambia pokea maarifa yangu. Amen. Pokea maarifa wala sio fedha. Pokea mafundisho yangu. Kwani mafundisho yanatoka wapi? Si kwa Baba, kwa mtumishi wa Mungu. Mafundisho hayatoki kwa waganga. Na wanaoenda kwa waganga nawaambia poleni, pole yao. Amina. Kwa sababu mimi nikija madhabahu, kwenye madhabahu ya Bwana mahali hapa, nikipiga fire ninabarikiwa, nikipiga fire ninainuliwa, nikipiga fire nainuliwa, nikipiga fire nabarikiwa. Amina. Wala sitozi hela. Lakini kwa waganga ile unaanza tu kwenda uandae ka 2000 ka 5000 na kuendelea. Amina. Kanini kale? Kanini kale? Wanaoenda kwa waganga wanakajua. Amina. Amen. Wanaenda eti sijui kamizi, sijui kanini, kalamu. Amen. Kakolelea. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Kuna mtu ameshawahi kuambiwa mahali hapa utoe fedha ya kujimaliza, ya kujikomba, ya kumaliza mpaka unga ndani. Nani ameshawahi kutoa ya kujimaliza? Ujikombe, ujikombe. Majeshi, majeshi. Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa kweli. Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayetubariki na kutuinua na kubariki viwango vyetu. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Amen. Leo napasua. Leo napasua vile vile. Hata neno linakwambia kabisa kumcha Bwana, chukia na uovu. Amen. Chukia na uovu vile vile. Sio kwamba unakubaliana na uovu, wanamsema baba yako, wanamsema vibaya, alafu uko njia nao moja. Kataa. Amen. Mimi nimeshawaambia vijana wa huu, yaani siku nimeona baba yangu amekamatwa au amepigwa, jamani, ama zetu ama zao ama za Mungu. Amen. Majeshi, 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 majeshi. Nikuthibitishie, huwa kuna sarakasi ambazo huwa nazipiga katika ulimwengu wa roho. Hiyo siku nazipiga. Amina. Majeshi, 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 majeshi. Hata kama hujapitia mafunzo ya JKT, yapo mafunzo ambayo huwa tunayapitia katika ulimwengu wa roho. Amen. Nadhani kila mmoja ameshayapitia. Majeshi, majeshi. Kuna mtu hajapitia hapo? Mimi huwa najiona naweza nikaruka, yaani ninauvuka mnara. Amen. Usiku wa kuamkia jana, kuna watu nilikuwa nawaendesha katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa nikipenda niwapeleke, nilikuwa nikipenda niwarudishe nyuma, nilikuwa nikipenda niwapite. Amen. Kila yote ni kwa uwezo wa Mungu. Amen. Mpigie Bwana makofi. Majeshi, majeshi. Amina. Kubali, kwa maana hata Biblia imeandikwa, Yesu aliangikwa msalabani juu yetu sisi.
Amen.
Wewe ukubali baba yako apigwe. Kwanza Yesu hakujitetea. Amina.
Amen.
Aliwaangalia tu, lakini aliangikwa msalabani kutupigania sisi. Wewe anayekuvusha, kwa nini usimpiganie? Anayekuvusha, kwa nini usimpiganie? Mimi nitampigania, mimi nitasimama naye, mimi nitaambatana naye. Yaani nitatumia kauli katika shida na raha. Amina.
Nitaambatana naye kwa moyo mmoja. Amina. Hata kama ni kwa majonzi, hata kama ni kwa makofi, hata kama ni kwa ngumi, nitakuwa naye. Pambana vile vile, usimtelekeze baba yako. Amina. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi? Sijui nitumie lugha gani? Amen. Sijui nitumie lugha gani? Yaani kijana wa mahali hapa, ukisikia baba yako kapiga simu, baba wa mahali hapa, usimsahau Yohana kumkumbusha. Hata kama umepigiwa simu, nipigie, hata mara ya nne nipigie, tutaambatana. Na nitashangaa kama najitokeza kijana labda anarudi nyuma namna hiyo, nitakushangaa sana. Amina. Yaani wewe ukitusaliti tunakusaliti vile vile. Amina. Lazima tuambatane, tuwe kitu kimoja. Amen. Tupigane. Amina. Amen. Amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Mimi huwa sipendi baba yangu nisikie wanamsema. Amina. Huwa sipendi nisikie wanamsema. Siku sasa kimenuka, ndio mtamjua Yohana ni kumbe ni mtu mwingine. Majeshi, majeshi, huwa na sawa sawa sawa, huwa nikiamua jambo sishindi. Amina. Majeshi, majeshi, na wewe usikate tamaa, vile vile inuka, songa, mshike mkono baba yako, ukipigia simu inuka vile vile, hata kama una ndala moja tembea vile vile. Amina. Amen. Hata kama huna pesa inuka vile vile, nenda. Amen. Mungu huwa ana kawaida yake. Amina. Nadhani kila mmoja hiki tunaenda kukisema, kila mmoja wake kinamtokea. Mungu huwa kila mwanadamu mwenye uvuvio wa Roho Mtakatifu au weza mwenye imani au weza anayekuja madhabahuni kama mahali hapa, kuna kipindi unaweza ukakaa moyo wako ukawa unakuambia fanya hiki, fanya hiki, lakini huwa kuna roho hizi zinashindana, huwa kuna roho hizi zinashindana. Kuna nyingine inasema kwamba fanya hiki, hiki kina matunda kwa baadaye, fanya hivi na baba utabarikiwa. Ila kuna karoho kamoja ambapo huwa kanajiweka kana nguvu sana, kanasema kwamba ukifanya hivyo utaishiwa. Lakini neno la Mungu kabisa linasema kabisa kwamba nitakubariki mashambani. Amina. Kwamba fanyeni kwa njia hii muone kama sitawafungulia madirisha na kuwamwagieni baraka. Amina. Si Mungu anasema hivyo? Mungu ananena hivyo. Amina. Lakini kuna roho hiyo inajitokeza kwamba nikitoa 1,000 kwenye 10,000 mbona nitafeli sana kwa mipango niliyoipanga kwenye 500,000 nikitoa 10,000 imekuwa 490,000. Inakuwa nimeshaitoa kwenye 500,000 imekuwa na tumeshapewa kwa msemo, yani hela ukitoa tu kamia imetoka. Amen. Imetoka. Kwa hiyo kuizibia hapo inakuwa ni changamoto. Kwani hiyo hela aliyekupa ni nani? Aliyekupa ni nani? Kama tungekuwa tunajua hata hii pumzi tunayoivuta, kwa sababu wanadamu huwa ana slogan ya kujivunia uzima, anajivunia pumzi. Hachunguzi kwa sababu gani? Hachunguzi eti pumzi anayoivuta hajui kama ni ya Mungu, ila Mungu akibadilisha mipango kwa dakika moja, yaani matokeo yanakuwa tofauti. Amen. Matokeo yanabadilika. Ulikuwa unasema kwamba yani mwaka huu nipige hata heka 10. Msemo wa wahenga ilomo lyashikana. Amen. Amina. Amina. Kuna andiko moja nilisoma linasema kwamba usijivunie kesho yako, kwa maana huijui kesho itakujaje. Amen.
Amen. Usijivunie kesho. Lakini mwanadamu ndio imekuwa silaha. Ndio imekuwa silaha. Hawa wamekosa cha kufanya, imekuwa ndio biashara. Imekuwa biashara, tunakuja kutafuta Mungu, kutafuta Mungu. Tunakuja kuomba. Tunakuja kupambana, kupigana. Imekuwa wanakuja kutafuta pesa. Kwani kuna siku tumeshawahi kuwasha king'ola? Tumeshawahi kuwasha king'ola, labda tunaomba labda changizo. Ni hapana. Ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Roho akikuvuvia kwamba toa hiki, unatoa. Aishawahi kukupangia baba wa mahali hapa? Hapana. Amina. Majeshi, majeshi.
Majeshi hapana.
Yako wapi majeshi?
Yako hapa majeshi.
Yakipiga majeshi ni majeshi gani?
Yanaua kabisa. Majeshi hatari.
Nitasoma Mithali sura 8 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ila ukiwa unamtafuta Bwana kwa manung'uniko humpati. Ukiwa unamtafuta Bwana unamsema baba yako humpati. Majeshi, majeshi. Ukiwa unamtafuta Bwana unasema ni majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Bwana anasema kabisa hataki manung'uniko. Mungu anataka njia iliyonyooka ambayo haina kona kona. Ukiwa unamtafuta Bwana, ingia vile vile, songa vile vile, kataa njia za adui, ongeza bidii, kwa maana hata neno lake linasema leta hoja za maana ili tusemezane. Amin. Leta hoja za maana ili tusemezane. Ukiona bidii zako zinaishia njiani, ingia kwenye maombi. Hizo ndo hoja za maana. Amina. Kwamba Mungu ninakuomba, nimekwama mahali hapa, naomba nipe bidii, nipe neno, nipe maarifa, niongezee akili, nifanyeje? Muombe Mungu, utapenya. Amina. Ila Mungu ukiona muomba huko unanung'unika, huko unasema mabaya, huko unasema hivi, mara unaenda kwa mganga. Hizo ndio njia za shetani. Mara unaenda kwa mganga, unatengeneza 1 2 3, mara tena unarudi kanisani, unayachunguza yaliyomo, unapeleka tena huku, unasema haya michango imezidi, mara Mungu hapendezwi nazo. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi, Mungu ana njia zake. Kama unaamini Baba ambaye ni Baba wa maono, akikwambia jambo lifanye, lifanye tena kwa moyo mmoja, wala usinung'unike, wala usiseme kwamba baba naye ameanza, najua tu sasa hivi hela. Alikupigia simu, simu za baba zimeanza. Baba alikupigia simu, jua kuna maelekezo. Baba alikupigia simu, kuna wale aliyoyaona katika ulimwengu wa roho, sio kawaida. Amina. Baba akikwambia kitu kifate. Amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi, ni majeshi gani hayo? Naomba nitaomba, lakini tuendelee kidogo. Nitaomba, nitazikemea zile roho zinazoturudisha nyuma. Amina. Kwa maana tumekuwa watu wa kujisahau sana. Tumejisahau mpaka kuomba, unajikuta unalala, unasema kwamba nisubirie wakiwa wanapika pika, nikute nimejilaza. Unapolala mazima mpaka asubuhi, unakuja kuamka hata saa 8 za usiku au saa 10, unasema nijiunge tu, niumalizie, si nimelala, nimalizie tu kulala, labda nitamshukuru kwa kesho, nikiamka nitamshukuru Mungu kwa huu usingizi. Hizo ni roho za shetani. Amina. Na nimeshagundua shetani ana njia nyingi, hazichunguziki na yeye, ana njia nyingi vile vile.
Majeshi, majeshi. Shetani ana namna moja au mbili. Unaweza ukapanga kabisa niende ibadani, ila ukafika muda kakatokea kwa sababu kadogo tu. Mimi leo wakati napokea message ya baba, jana nilipokea message ya baba, nikaipokea kwa mikono miwili. Amina. Majeshi, majeshi. Nikaipokea kwa mikono miwili, kwa sababu kuna muda, kuna roho ilikuja, ilikuwa inakuja moyoni mwangu inaniambia natamani kusema neno la Mungu, natamani, yaani nilikuwa natamani mambo mengi mengi tu ya kanisani, mengi tu. Ndio maana mahali hapa nilikuwa sipungui, hata kama ibada haipo, nakuja hata peke yangu, naomba, naingia mlimani, naomba. Yaani hata kama sina kazi, nikikosa pa kuzurulia, nakuja kuzurura hapa kanisani. Amina. Kwa sababu gani? Kuna roho ilikuwa inaniambia natamani kuomba. Yaani kuna muda natamani tu kuomba, kuna muda natamani tu kuimba, kuna muda natamani tu kunena kilugha, kuna muda inafikia tunaenda naongea tu peke yangu, nanena kilugha peke yangu. Yaani imekuwa kama wimbo, yaani kama story tu, yaani ndio imekuwa slogan yangu. Amina. Ni kwa sababu gani? Inatakiwa uifuate ile njia anayoisema nani? Amina. Mungu huwa anafungua njia. Ukimkaribia tu anafungua njia. Amina. Vile vile jitoe sana. Kubali kujitoa kwa moyo mmoja, kwa maneno jitoe tu hivyo hivyo. Ukiwa unasema songa tu hivyo hivyo. Wakikukataa songa tu hivyo hivyo. Jitoe sana. Kwa sababu mimi naamini nikiwa najitoa kwa Mungu sina hasara. Sina hasara hata siku moja. Amina. Songa hivyo hivyo. Pambana tu hivyo hivyo. Amina. Wala usikate tamaa. Kama kusema tumesema sana, tumesema sana. Kwa hiyo huu ni muda wa kupambana, muda wa kupigana, muda wa kusonga mbele. Ni muda wa kuhakikisha kwamba bampa tu bampa. Amen. Wewe ukiona mwenzio amesema, liingilie. Sio kwamba uanze kumsema. Ongeza juhudi ili asiseme. Amina. Tena ukiona na mtu anamsema baba, tena pale sasa sijui bora nipigie simu mimi. Amina. Kwa sababu mimi ni jeshi la mtu mmoja. Amina. Yaani mimi nimeshakubali kwa vyovyote. Nimeshakubali kwa vyovyote. Yaani kung'oka meno, kutolewa masikio, nimeshakubali. Amen. Amina. Kama kusema nimeshasema, ningekuwa kama kukata tamaa, ningekuwa nimeshakata tamaa zamani. Kwa sababu kama kusema nimeshasema, kwenye familia nimeshatukana, yaani kama nzengo nimeshanisema, kama majirani wameshatusema, yaani wapita njia wameshatusema. Kuna wengine wanakuja wanasimama hapa, hao nao wanaomba manini. Tena mimi hapa, tena nikimwona amesimama ndo, yaani mzuka ndo unapanda sasa. Amina. Tena yaani nikimwona, yaani kama utafikiria ni kama vile mmea umewekewa mbolea. Na yaani vyote vyote nachipua, yaani kila kitu. Amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Niwaambie watu wa Mungu, vijana, niseme kwanza na vijana. Amina. Vijana msikubali kulazwa. Amen. Msikubali kulazwa. Kuna kitu kimoja nilizungumza na baba. Kuna kitu kimoja ukiona imani yako kidogo imelegea, tena sio kidogo sana, kwa sababu shetani huwa na mbinu zake. Ukiona imani yako imelegea, kuna kitu mimi nilizungumza na baba akakubali. Nilikuwa naomba uungane na mimi. Amina. Majeshi, majeshi. Kama hujui kuomba, njoo tujifunze. Kama hujui maombi ya rehema, njoo tujifunze. Kama hujui sala ile ya Ya toba, njoo tujiunge. Kama hujui maombi ya vita, njoo tujifunze. Mungu huwa anainua watu. Mungu ndio maana imeandikwa njia za Mungu hazichunguziki. Amina. Njia aliyonipa Mungu ni njia ambayo siwezi nikaikataa, ni njia nzuri. Amina. Inakusaidia paka wewe, inamsaidia paka na mwingine, inamsaidia paka na mtoto wako, inasaidia paka na wajukuu zako. Amina. Ni njia gani? Ni njia ambayo itakayomfanya kila mtu ajue kuomba, ajue kuomba maombi ya rehema, ajue kuomba maombi ya kushindana. Amina. Ambayo ni njia nzuri tu, na ikiwezekana tutajifunza kila mmoja na ataelewa. Amina. Amen. Kama unataka imani yako isishuke, omba sana, jisomee sana, tembelea kanisani sana. Yaani hata kama hujijui unachokiomba, omba tu vile vile. Ukiona unakwama, mpigie hata mshirika wa kanisani kwamba nimesoma andiko la hivi na hivi lakini sijalielewa. Hili andiko lina maana gani? Omba vile vile. Amina. Omba vile vile, majeshi majeshi. Kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Amina. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mimi mwenyewe wakati tunaingia kule godown nilikuwa sijui chochote. Kwanza kusali nilivutwa na mke wangu. Nilivutwa na mke wangu. Twende kanisani, twende kanisani. Twende kanisani, twende kanisani. Anendeni. Mimi naenda saluni, nyie nendeni. Naenda saluni, nendeni. Baada ya siku nikasema niende kanisani kwa sababu imani yangu ilikuwa imelegea sana. Tembea tembea, jamani, kutembea tembea sio vizuri. Nenda rudi, nenda rudi, nenda sio vizuri. Amina. Ila namshukuru Mungu kwa mahala hapa nilipo ni mahala sahihi. Ni mahali palipo sahihi. Namshukuru Mungu huyo huyo mke wangu aliyekuwa ananivuta mpaka leo tuko naye na mpaka nikawa nashukuru. Huyu mwanamke nisingemuoa, ningekuwa nimeshapotea. Naamini mjue kwamba Mungu huwa anainua watu. Mheshimishe baba yako wa kiroho, mheshimishe mama yako wa kiroho, kwa sababu ili uamini kwamba Mungu huwa anainua watu, ili uamini Mungu huwa anainua watu. Mimi asingekuwa mke wangu sijui, kwa sababu ilifikia kipindi nikawa naona aibu. Ila mke wangu ananiambia kitu cha kweli, ila niende, niende, niende. Kuna leo ananiambia nibaki, kuna leo ananiambia niende, leo ananiambia nibaki. Ikabidi niambatane naye vile vile. Amina. Naomba uchukue nafasi yako ukae. Amina. Na mimi kila mmoja amebarikiwa na Bwana. Amina. Leo ni nafasi nyingine tena. Basi leo somo letu, mwenye kama una kalamu na daftari, basi nataka nizungumze kwa habari ya somo. Somo letu la leo ni maneno ya kinywa cha Mungu. Amina. Somo letu ni maneno ya kinywa cha Mungu. Kwa mwenye daftari unaweza ukaandika somo maneno ya kinywa cha Mungu. Majeshi, majeshi. Nadhani wengi watajiuliza kwa nini somo letu linahusu na kinywa cha Mungu. Kwa sababu gani? Mungu huwa anatumika kupitia mtu. Amina. Mungu huwa anatumika kupitia mtu kwa sababu moja. Kwa sababu Mungu hata kipindi kile kipindi wakati Yesu anazaliwa alimpa ile nguvu, akampa uwezo wa kuhudumia watu na kuwainua, kuwatoa sehemu waliopo kuwapeleka sehemu nyingine. Amina. Ina maana kwamba neno letu linatuambia kabisa kumbe Mungu kinywa chake kina nguvu. Amina. Basi nitasoma Naomba uandike, nitasoma Mithali 8, Mithali 8 na mstari wa 4. Amina. Ili tuone kinywa cha Mungu kilikuwa kinatenda mambo gani na mpaka sasa kinatenda mambo gani. Basi nitasoma Mithali sura ya 8 mstari wa 4 unasema, enyi watu wangu, enyi watu nawaita ninyi na sauti yangu ni kwa wanadamu. Amina. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Sauti ya Mungu ilikuwa inamuita mwanadamu. Mwanadamu anakuita ili ukamtumikie kwa sababu njia yake ni njia iliyo sahihi. Amina. Nitaendelea mstari wa 5. Nitapanda mbele kidogo. Samahani, nitapanda mbele kidogo. Nitaenda Mithali 8 na mstari wa 13. Amina. Mithali 8 mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Unaona neno la Mungu linavyosema, Mungu anataka tupate njia yake sawasawa na mapenzi yake anavyotaka mwenyewe. Amina. Kwa sababu mwanadamu njia zake ni za kawaida, lakini imeandikwa kabisa njia za Mungu hazichunguziki. Mawazo ya Mungu si kama ya wanadamu. Amina. Lakini mwanadamu unaweza ukamwambia, aisee, jamani tutoe mchango, anaanza kunung'unika. Lakini neno hili hili linatukataza kwamba uepukane na njia mbovu, ukatae uovu, kwa sababu adui huwa anapitia njia za chini chini ili kukusimamisha, akuondoe kwenye msingi ulio sahihi. Anakuondoa kwenye msingi ulio sahihi, anakupeleka kwenye misingi yake. Amina. Majeshi, majeshi. Naomba nisome Zaburi, naomba nisome Mithali 8 na Mithali 8, nisome Mithali 8. Mungu anakuhakikishia kabisa. Nisome haki za Mungu. Amina. Mithali 8:8. Naomba nisome kwa sababu maneno ya Mungu huwa hayapiti bure. Mungu hawaga akitaka kutenda jambo, akitaka kuzungumza kitu na jambo linafuata. Hawezi akatamka neno afu jambo lisifanyike. Amina. Mungu akitaka kutenda jambo, anapomuinua mtu wa Mungu na kuingia ndani yake, anaposema jambo na linakuwa. Amina. Wengi huwa hatuamini kwamba hivi kweli mtu anapoinuka tu anaanza kusema maneno fulani fulani, anasema maneno fulani fulani, kweli inakuwa. Inakuwa kwa sababu gani? Mungu ndiye aliyekuumba na akakupa mamlaka. Imeandikwa akakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Alikuwa na maana gani? Imeandikwa kabisa, Mithali 8:8 inasema, maneno yote ya kinywa changu yana haki. Yana haki kwa nani? Kwako wewe. Amina. Majeshi, majeshi yana haki, isipokuwa Biblia imeandikwa leta hoja za maana ili tusemezane. Watu tunakosa maarifa. Mungu kabisa anazungumza kwamba maneno yake yote huwa hayaendi bure. Akitamka ametamka, kwa sababu Mungu anamuinua mtu kupitia mtu. Wewe ubarikiwe, wewe uinuliwe. Bila mtu huwezi ukabarikiwa chochote. Amina. Nilikuwa naomba nipigie mfano mmoja, kwa sababu sijui nitumie lugha gani ili unielewe. Nataka nitumie lugha moja ili unielewe vizuri. Ni sawa na mtu yule anayetamka kwamba hivi nyie waga mnaenda kanisani, mnaenda kusali na mnatoa sadaka, hizo sadaka huwa zinaenda wapi? Amina.
Hizo sadaka huwa zinaenda wapi? Nadhani kuna mfano mmoja baba alizungumzia kipindi cha nyuma hapa, kuna ibada ilikuwepo. Yeye unaweza ukamuuliza swali, hivi wewe unapoenda kwa mganga, anapokuuliza swali, anapokuambia kwamba toa 500,000, mizimu imeomba. Mizimu huwa inakuja inachukua inatafuna, au mizimu huwa inafanyeje? Majeshi, majeshi, kwa sababu watu wamefungwa. Amina.